Rais wa Romania, Klaus Iohannis, pia yuko Kiev sasa akiungana na viongozi wengine watatu wa Ulaya. Iohannis aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba alikuwa pale ili kuonyesha mshikamano wake kamili na Ukraine na kwamba uchokozi haramu wa Russia lazima ukomeshwe. Na hebu tazama jinsi alivyowasili mapema leo.
Mr. President, Deputy Prime Minister for EU Affairs, Olga Stefanishyna. Such a pleasure to hear you here in Kiev.
Nice to meet you. Thank you very much.
Thank you for coming.
Увага! Нічний швидкий поїзд Стефанія Експрес номер
It's my pleasure to be here.
So let's start your visit. Anyway, this should be a historic combination of meetings today, regardless the outcome. So for us, it's very, very important.
The optimistic it's about.
Hopefully, together with the other countries of the group.